Wote katika ukumbi huu leo ni siku muhimu kabisa ya kumbukumbu kubwa kabisa kwa Bwana Dastan na mwenzetu Esther. Na nije nitakapopiga kitu hapo sasa, niombe ndugu wa bwana harusi, Dastan waweze kuchukua nafasi yao hii hapa, waweze kuketi hapo. Sasa naposema hivyo, ndugu wa bwana harusi Dastan, alafu waketi hapo. Wakishaketi hapo, asante, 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 asante sana DJ. Asante DJ, utamwachia Simba wa Yuda ungurume baadaye. Wazazi wa pande zote mbili wamekishaingia ndani ya ukumbi huu, wazazi wa bwana harusi ambao ndio walitangulia kuingia na kwenda kuwakaribisha wazazi wa bibi harusi, nao kwa heshima kubwa wamekwisha ingia. Niombe kila mtu achukue nafasi yake kuketi mahali ambako ameweza kuonyeshwa pale, ili mambo mengine yaweze kuanza. Sasa kabla hatujawaleta wahusika wenyewe maharusi, hebu nitoe nafasi kidogo watu waweze kupasha pasha, alafu mambo yakae sawa. Kuwapisha wakubwa ili waweze kukaa. DJ, achia wimbo mwingine kabisa kwa kuwa ule ushakuwa harusi, nimeambiwa bado wako njiani wanakuja. Kwa hiyo weka wimbo ili waweze kujongea, ili waweze kufika na tuweze kuanza.
Iwe jua iwe mvua, mimi niko na wewe, maana kesho yangu iko salama na wewe. You are the way for me to follow. You are the light for me to shine on. You are the light for me to be alive. You are my God, there is no other one. No. You are the way for me to follow. You are the light for me to shine on. You are the light for me to be alive. You are my God, there is no other one. No. Siogopi na sina mashaka, I'm not afraid of situations, circumstances. You're gonna fix them, I know for sure.
Naam, wimbo safi kabisa wa kuwaingiza au wa maharusi waweze kuingia ndani ya ukumbi huu na shughuli yetu iweze kuanza, kwa sababu bila wao shughuli haitaweza kuanza, kwa sababu wao ndio siku yao hii ya leo. Maharusi, niombe sasa.
Wamekwisha ingia hapa ukumbini kama unavyoona, wanapendeza wapendezi. Kele jamani, wapo kwa kupungia huko, wanasema tunawakaribisheni wote ndani ya ukumbi huu ili muweze kujumuika pamoja nasi katika siku yetu ya kumbukumbu. Na kabla hatujaweza kuketi, nimkaribishe mwinjilisti ili aweze kuja kufungua sherehe yetu siku ya leo hii. Alafu baada ya hapo tutaelekeza nini kinachofuata. Mwinjilisti, karibu uweze kufungua, hata maharusi tutakapokwenda kuketi na watu wengine, ili tuweze kuendelea na mambo mengine. Karibu sana mwinji.
Tuombe. Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, sifa na utukufu twakuachia wewe. Asante Mungu kwa kutupa kibali na kutukubali kwa wakati huu kuwepo mahali hapa. Mungu tunakushukuru, tunakulitukuza jina lako kwa ajili ya matendo makuu uliendelea kuyaachilia katika maisha yetu, hasa ulipoendelea kusema nao watoto wako Dastan na Esta kwa njia ya Roho yako Mtakatifu kwa sauti ya upole sana, na watoto wako wamekwenda kutii, na siku ya leo sisi sote tumeungana pamoja nao kusherekea na kufurahia kwa ajili ya jinsi ambavyo Mungu watoto wako umeendelea kuwatendea mambo makuu, lakini umeweza kuwaunganisha kuwa mwili mmoja. Tunaungana nao tukisherekea, tukikushangilia Mungu kwa ajili ya utukufu wako. Tunapokwenda kuianza sherehe hii, Mungu ukatutangulie katika jambo, katika kila tendo tutakalolifanya mahali hapa. Mungu ukapate kuonekana ili jina lako likaendelee kutukuzwa hapa na popote duniani. Asante kwa ajili ya yote yatakayokwenda kufanyika hapa, ninayaachilia mikononi mwako. Ukabariki kila kilicho halali kwako, ili Mungu tuendelee kukuona wewe katika maisha yetu ya kila siku. Na tuanze sherehe katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Asante sana mwinjilisti kwa kutukabidhi mikononi mwa Yesu kwenye sherehe hii. Sasa DJ anaporudi Mwinji na maharusi hao watakapokuwa wanapanda ngazi kwenda na wao pia kwenye eneo lao au kwenye nafasi zao, niombe DJ sasa uweze kuwarudisha na maharusi waweze kujiongea na kupanda, na wengine niombe sasa muweze kuketi, muweze kukaa.
Niko sawa na Yesu wangu, niko sawa, siteseki, sikonde, ai, niko sawa. Walivyo siwaona, niko sawa.
DJ endelea kuwapeleka maharusi katika maeneo yao.
Nafurahi na Yesu wangu, niko sawa,
Sasa watapanda ngazi kidogo kidogo mpaka kwenye maeneo ambayo wame.
niko sawa. Upendo wake Yesu ni mkuu, kubwa na kuzidi. Kumbe huyu Yesu kisikia ni harusi tufurahi, maana sio rahisi kumpata. Vigezo huwa ni vingi kukubali. Uko single, kishampata wapi? Yuko wapi? Yuko wapi?
Je, uko single? Uko single? Yuko wapi? Je, uko single? Nisiseme shuhuda zako Bwana wangu, jinsi wewe ulivyo mimi.
Asante sana, asante sana DJ. Sasa kwa heshima na taadhima zote, kwa kuwa tuko ndani ya ukumbi huu, tunahitaji tuweze kufanya zoezi moja kwa maharusi wetu. Tuliacha nafasi ili picha na mambo mengine yaweze kufanyika. Sasa tuingie kwenye zoezi la utambulisho. Dastan, ndugu zako unawafahamu, na Esta ndugu zake anawafahamu. Sasa ili tuweze kujua na kufahamiana, lazima tufikie hatua ya kutambulishana. Na kwa heshima hiyo sasa niombe maharusi wangu muweze kusimama ili tuingie kwenye zoezi la utambulisho. Hamtaweza kushuka tena ngazi, mtashuka baadaye. Sasa hivi utambulisho mtatambulisha mkiwa hapo hapo, ila wale nao watambulisha ndio watasimama wale.
Ili tuweze kuwaona. Niombe maharusi msimame, tuingie kwenye zoezi la utambulisho sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwanza kabisa nimshukuru sana Mungu ambaye ni mwema, ambaye amefanya siku ya leo kuwa hivi. Ni mapenzi ya Mungu, ni yeye ambaye amefanikisha yote haya. Mungu abariki sana. Napenda kutambulisha wale walio upande wangu, na hasa ninaanza na mke wangu Esther Ablon ambaye yuko mkono wangu wa kushoto, ndio ubavu wangu, ndio Mungu amenipa kwamba nitunze, anilishe. Kwa hiyo namtambulisha kwenu huyo hapa.
Hapo penyewe sasa,
Napenda kumtambulisha babangu Mwalimu Nyosole asimame.
Amina baba.
Na mama zangu. Napenda kumtambulisha mwanangu Debora na mjukuu huyo, na kaka zangu na wadogo zangu na mashangazi wote akiwepo hapo wasimame. Bila kumsahau best wangu huyu ambaye ndio mwenyewe. Haya ndio ambayo nimeweza kutambulisha ndio leo kufika siku ya leo. Mungu abariki sana.
Amina sana. Mimi nikafikiri wasema anamtambulisha na rafiki yangu MC Magembe, lakini ndio mimi. Asante sana.
Naomba bibi harusi, kazi kwako, watambulishe wazazi wako kwa bwana harusi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Napenda kumtambulisha mume wangu Dastan Helblon. Pia ninawatambulisha wazazi wangu, baba yangu na mama yangu. Pia ninawatambulisha wadogo zangu na dada zangu na kaka zangu. Pia nawatambulisha, maana nimeona ndugu zangu kutoka Tunduma walionifuata popote walipo, ninawatambulisha.
Makofi na vigelegele kwake.
Namtambulisha na matroni wangu Agnes Mkwawa
Makofi na vigelegele kwake.
na watu wa Mungu wote mlionifuata hapo, ndugu zangu wapendwa kutoka Iringa, nimeona kutoka Dar es Salaam. Mungu awabariki kutoka Morogoro, yani Mungu awabariki wote mliofika kwa ajili ya shughuli hii. Na muomba Mungu awabariki hata mlipotoa nauli zenu, Mungu awazidishie. Mungu awabariki sana wote mliofika kwenye shughuli hii.
Asante sana, asante sana bibi harusi kwa utambulisho kabisa kabisa. Alafu watu wakija kujumuika hapa pamoja nasi, na wakati tuombe maharusi sasa. Taratibu mnajongea katika eneo la keki, na mwandaji wa keki akiwa anaandaa katika eneo zuri ambalo halitaweza kuwasumbua wapiga picha, na maharusi wetu watakaa vizuri kwa ajili ya kukata keki na kuondoka na kufunga zile safari kwa wazazi. Niombe DJ achia kitu safi kabisa, alafu wanateremka maharusi wetu na matroni na best wake kwa ajili ya zoezi la keki.
Studio tuliomba wimbo wa kuchemka. Kwaya kuu popote mlipo msogee.
Nzuri, tutawaita tena. Tutawaita tena. Mungu awabariki sana. Yes. Senior, mic yake nasumbua wakati anaendelea kuirekebisha. Wazazi wenu. Bwana harusi utaanza kumpeleka huyo mama akiwa ameshika keki kwenu, akaipeleke keki. Tafadhali sana, nadhani upande wa bwana harusi mumesikia kwamba huyu ndio mkwe wenu. Tafadhali sana, nakuja kuletea zawadi inayoitwa keki. Hii ni ishara ya kwamba asante sana kwa kunizalia mume. Naomba muchukue keki muipeleke upande wa mwanaume.
Safari inaanza. Safari inaanza kabisa. Sasa kwenda kupeleka keki.
Twende.
Wanasema kule ukweni.
Ya. Makofi na vigelegele kwao.
You said go be a boss. Amen. Everything you put your hand over, you go open doors. You said go be a boss. Amen. Every hustler getting paid. When the hustle go come
Makofi na vigelegele wanapopokea keki. Twende. Twende. Twende.
God said go do it own. And flesh go cover God. Amen. Amen. If you believe it, say amen. If you believe it,
Hiyo ni ishara ya kusema asante kwa kunizalia mume.
say amen.
Tunashukuru sana maharusi wetu. Mnaweza kurudi kuendelea kufanya.
Everything you put your you go open doors.
Twende.
You self go be a boss.
Ya.
Amen. Amen. Everything you put your you go open doors.
Ya. Wazazi mnaweza kukaa.
You self go be a boss. Amen. Sister,
Bibi harusi utampatia keki, bwana harusi ataishika. Wakati mnaenda kwenu kwenda kutoa keki, wazazi wa bibi harusi, bwana harusi anaishika keki hiyo kama zawadi, ni ishara ya kwamba nashukuru kwa kunizalia mwali. Ya. Twende. Twende.
Good news go locate you. What you see in no go take. If you believe it, say amen. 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 Everything you put your
Makofi na vigelegele wakipokea. Ya. Safi sana. Ya. Wape mikono ya shukrani.
Everything you put your hand
Twende. Twende. Waambie huyu ndio baba mwenye nyumba mwenyewe. Ya. Ya. Ya.
Katika kila jambo, kwa vile unavyotenda mema.
Yes. Yes. Bwana harusi, naona umefurahi kuona wakwe zako. Yes.
Katika upendo wako, kwa vile
Yeah. Naomba mrudi. Twende.
Nauona uaminifu wako katika damu yako, kwa vile unavyonena mema.
Naam, wanarudi sasa baada ya zoezi la kupeleka keki pande zote mbili. Safari imefungwa na kwenda kuambia wazazi tunavyokuja, alafu ndio wanakuja kwa MC sasa. Niombe kwa heshima zote MC waweze sasa kuingia na zoezi la kwao kwa ajili ya kukata keki.
Nashukuru sana senior kwa kazi yako nzuri. Naomba maharusi wetu mtashika kisu. Yeah. Mtashika baba na mama. Yes. Tainua mikono yenu juu. Yeah. Tena ongeza kuinua. Ongeza tena, ongeza tena. Yes. Mtachora ishara ya msalaba kwa sababu ninyi ni Wakristo. Baada ya kuchora alama ya msalaba, mtahesabu 1 2 3, mtakata. Sawa? Mmesikia? Protocol must be considered. Naomba tafadhali sana mchore alama ya msalaba. Yeah. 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 Na hesabu 1 2 3, twende. Yeah. Makofi na vigelegele kwao. Yeah.
Naam, wanakata keki kwa mtindo huo. Wanasema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Shetani chali. Alafu wamekwenda kushinda sasa. Keki namna hiyo wanakwenda kuikata pale.
Yeah.
Basi mambo safi kabisa kabisa.
Matron, kazi kwako. Charanga charanga hivyo vipande.
Sasa kazi ya matroni anaandaa vipande vya saizi saizi ili viweze waweze kulishana kwa uzuri kabisa, kwa design safi kabisa, kabisa kabisa, maana leo ni siku ya kumbukumbu na ya historia kwa Bwana Dastan na Esther, siku yao ya kumbukumbu. Matroni anaandaa vizuri pale, alafu tunakwenda sasa, wanakwenda kulishana keki katika siku hii ya leo. Mambo yanakwenda safi kabisa kabisa. Leo ni historia kubwa kabisa inakwenda kuwekwa katika maeneo haya baada ya zoezi kubwa la ndoa kufungwa kule kanisani, katika kanisa la Anglikana, na sherehe hizi zinafanyika hapa FC. Kwa Kristo kuwa kitu kimoja. Naona mambo tayari yameshakamilika.
Tunashukuru sana Silia, tunashukuru sana Silia.
MC sasa.
Yes, hii ni kapo ya Mnyakyusa na Muha kutoka mwisho wa reli Kigoma. Sasa utaanza baba mwenye nyumba, kwa sababu ndio ulikuwa wa kwanza kuwa mkorofi. Tafadhali sana chukua kipande cha keki. Yeah. Studio taratibu taratibu, kamziki kidogo. Yes. Baba ndio wa kwanza. Yeye ndio aliyetuma maombi. Alifanya application zikakubalika. Kazi kwako baba.
Na yeye baba ndio mtafutaji, anaonesha namna atakavyokuwa na jukumu la kutafuta na kumpelekea mke wake Esther afanye madiko diko.
Yeah. Makofi na vigelegele. Yeah. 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 Esther, umejisikiaje? Makofi na vigelegele kwa Esther jamani.
Anasema anajisikia raha maana namumunyoa kidogo kidogo.
Taratibu taratibu. Kazi kwako Esther. Uchukue kipande sasa. Yeah. Yeah, makofi na vigelegele.
Safi kabisa, anamwambia kuwa ndivyo nitakapokuwa na kuandalia mume wangu chakula, na utakuwa unakula chakula kitamu kama anavyojilamba leo Dastani hapo, anamtoa mmunyu.
Yeah. Yaani anapokula keki ni ishara kwamba atakuwa anapiga hivyo, anakula msosi kiasi.
Safi kabisa, mikono safi iliyotukuka, iliyokaa vizuri kabisa.
Yeah. Yeah, makofi na vigelegele. Yes. Wageni waalikwa mpo?
Tupo
Wageni waalikwa safi. Hayawi hayawi.
yameshakuwa, yameshakuwa.
Hayawi hayawi. Nashukuru sana ndugu wageni waalikwa. Nadhani vipande tayari wamesha, kila mtu amekula, bwana harusi na bibi harusi. Sasa naomba matron na patron, kwa uzoefu wenu, tunajua nyie ni wakulungwa, ni watu wenye experience. Tafadhali sana mtachukua kipande vipande.
Wanakumbushia siku ya leo na wao wachukue vipande hivyo waweze kulishana.
Yeah.
Hapo hatuwezi kusema sana, ninyi tayari mmekwisha fanya leo, mnakumbushia kwa zoezi na kwa kazi kubwa ambayo mmefanya siku ya leo ya kuwasimamia Bwana Dastan na Esther, nao tayari wanachukua.
Yeah. Wanakumbushia siku ile. Yeah.
Geukeni hivi kidogo tupate picha.
Hao sasa.
Haya.
Yeah. Yaani wanapotabasamu unajua tu hawa. Makofi na vigelegele kwao. Twende. Yeah. Yeah.
Wanakuja watu gani sasa?
Yes, wanaofuata kutoka kwa upande wa bwana harusi baba na mama, upande wa bibi harusi baba na mama. Bwana harusi utawarisha wakwe wako, bibi harusi utawarisha wakwe zako. Tafadhali sana makaendelee kuwaka kama alivyo. Makofi na vigelegele.
Bibi harusi unachukua kipande sasa, unawalisha wazazi wa bwana harusi namna hiyo, kwa heshima zote, kwa goti ngumu kabisa. Naam, mama naye ehe, naam, namna hiyo. MC, ngoja niseme kitu. Kabla bibi harusi hajamaliza kwa upande wa bwana harusi, hebu nimuombe Debora ujongee jongee pale na wewe ukale keki.
Yes.
Esther anakwenda kulisha keki pale, basi kwa heshima zote Debora taratibu pale, nakwambia anakwenda.
Debora safi huyo.
Bwana uandae keki mbili. Wanakuja wawili, kila mtu na keki yake unampa. Huyo mdo.
Makofi na vigelegele Debora na mwanao.
Asante sana. Rafiki yangu mie huyo. Naomba mkono. Anakamata pale, anasema asante, asante sana.
Yeah. Yeah. Tunashukuru sana Debora.
Naam. Haya.
Debora tunashukuru. Naomba upande wa bibi harusi tafadhali sana msogee. Wazazi wawili.
Sasa hao maana wao ndio wamemzaa leo Dastan MC.
Yes. Tarehe tunamwalika.
Na sasa wazazi wanakwenda kulishwa pale keki. Hapa naona wakilishe watoto wenzake wote.
Haya, utakuja
Mtoto anasema la, hii kunyanyuliwa huko sindano au nini?
mtoto yeyote anataka kuja kula keki tafadhali.
Jamani. Mama yake anamchukulia.
Ah, yeah.
Mbele ya mama tena we na mbele ya keki we mchezo. Kanyamaza mwenye. Anasema mama anamchukulia, anamwambia utakwenda kulia huko pembeni. Anasema mwenzangu sijawahi kula mbele za watu.
Yeah.
Ila mama akaenda kunipeleka kanga kule nakula. Anakaa chini anakula.
MC, naomba tafadhali sana nimuombe kijana yeyote yule kwa niaba ya vijana wote waliopo hapa. Naomba uje na keki.
Kijana mmoja yoyote.
Hii ni ishara ya kuwakaribisha. Yes.
Mtoto huyu kasema sisi watoto bwana tuogope.
Kijana yeyote?
Kijana.
Yeah. Imebaki kundi la wazee. La wazee. Sini anaomba umtaje mzee anayetakiwa kula keki.
Mzee anahitaji kula keki, ngoja nimtaje mie. Na tuombe tushukuru sasa kwa ajili ya zoezi la keki. Mambo mengine yakiwa yanaendelea kutokana na muda huu, wengine wote tutakuwa tumewakilishwa na wenzetu ambao wamefanya kazi kubwa ya kula kwa niaba yetu. Zoezi litakaloendelea, niombe na saa ziandaliwe kwa pande zote mbili, na saa ziweze kuandaliwa kwa upande wa wazazi wa bibi harusi na wa bwana harusi.
Tunashukuru sana, naomba maharusi wetu mrudi pale juu.
Harusi wanaporudi, niombe na saa tuanze na upande wa bwana harusi na saa kwa dakika chache, alafu bibi harusi watafuata upande wa bibi harusi kutoa na saa kwa maharusi wetu kwa dakika chache chache. Nikaribishe.
Wakati anakuja mtu anasaa, tafadhali sana. Studio tupe pale.
Niombe tu nisiwe na maneno mengi kwa sababu mbele yetu yapo mengi. Niseme hawa wana harusi, niseme Mungu ni mwema na leo hii ametuunganisha. Pale maneno yalisomwa, anasema baba, mtu atamwacha baba yake na mama yake, wataunganika, atamchukua mkewe, wote hawa watakuwa kitu kimoja. Sasa mimi niwaombe tu kwamba muwe kitu kimoja, na mnapokuwa kitu kimoja ni mamoja, na katika kunia mamoja fahamu kuna kukoseana kama wanadamu. Mahali pengine Yesu alisema makwazo hayana budi kuja, lakini hata mtu mmoja akikukosea mara saba, akauliza kwa Yesu, je, nitamsamehe? Akasema si saba tu, 7 mara 70, maana mara 490 mtu siku moja akikukosea unapaswa kumsamehe. Sasa mimi niseme tu, maisha ni kuvumiliana. Ndugu zangu, ukisoma neno lile sikuwa nimelisoma, lakini lipo katika Mathayo 6 ule mstari wa 14 na 15. Neno hili bila kusema mengi, hili neno linasema hivi, ile sala ya Baba yetu, ila tu nitasoma mstari wa 14 na ule wa 15. Anasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali ninyi msipowasamehe makosa yao, wala Baba yenu wa mbinguni ninyi, yani narudia hapo, anasema bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hiyo nachotaka kusema hapa, ndugu zangu, sisi kama wanadamu kukoseana ni kitu cha kawaida, ambaye sijawahi kuona kwake ni Yesu tu. Kwa hiyo nachotaka kusema, tusameheane. Ukimkosea mwenzio, omba msamaha, Na haya ndio maisha. Na kama amekukosea hajasema nisamehe, muombe wewe upande wa pili, mwambie nisamehe. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, nyumba hata siku moja haiwezi kuwa na matatizo yoyote. Kwa hiyo mimi niwatakie kila la heri na baraka, muanze vema na mwisho mmalize vema. Naamini huyo aliyekupa Mungu ndiye mtakayefika wote mbinguni. Mungu awabariki, niwatakie safari njema mlioanza leo. Bwana awabariki sana. Amin.
Makofi na vigelegele kwa Peti. Tunashukuru sana baba kwa nasaha, maneno machache lakini yaliyojaa content kubwa. Ninahamia upande wa bibi harusi.
Bwana Yesu asifiwe. Tunawapenda wote.
Amen.
Asante. Nashukuru kwa ndugu wote, majirani, jamaa na marafiki kwa kuja kwenye shughuli ya dada yangu hapa. Mimi sina mengi ya kuongea sana, ila tu nilikuwa na mawili matatu ya kuongea na dada yangu kwamba dada yangu, haujawahi ishi kwenye ndoa. Sisi wadogo kwako, lakini tumeishi. Tunajua ndoa zilivyo. Tunajua mambo yalimo. Kila mtu atakayeingia ndo anakumbana nayo. Ukawe mvumilivu, ukawe mwadilifu. Shemeji yangu, sisi hatujakufahamu kivile, hatujakufahamu sana. Nadhani kwa wengine kama sisi ni leo labda ndio tumeonana na wewe. Dada yetu huyo hapo hana kovu, hana kovu. Na wewe ndio utakuwa mtu wa kutukaribisha nyumbani kwako au kutufukuza, kwa sababu hatujakujua roho yako, hatujakujua tabia zako. Kwa dada sisi tunakuja mara kwa mara, mara kwa mara tunakuja. Sisi wengine huku ni kama nyumbani, lakini isije ikatokea tumekuja ndio ikawa moja kwa moja saizi kwa dada kumepamba moto, hatuwezi tukakanyaga tena. Tunakuomba ukatupokee, tuna mapungufu, hakuna binadamu aliyokamilika. Ukatubebe mapungufu yetu kama dada yetu anavyotubeba mapungufu yetu, ili tuendelee kuja tujenge undugu. Mimi sina mengi, ni hayo tu.
Brother, tunashukuru sana.
Amen.
Wanyakyusa sisi hatunaga mengi. I say Wanyakyusa mpo? Mupo? Wamanyene, wamanyene. Amukete. Amukete. Makofi na vigelegele. Yeah. Yes, yes.
Hapo sasa ndio penyewe kabisa.
Hii inaitwa timu Nyakyusa kutoka Mbeya, Tukuyu, Kyela, Busokelo na Ukuta. Tafadhali sana naomba baada ya hapa naomba
Kule kule. DJ achia kitu safi kabisa, wimbo wa kumleta mhubiri. Unajua tunahitaji tupate chakula, kile chakula cha kushibisha matumbo, lakini roho nayo inahitaji kula. Maana hata kama utakula kile chakula kinaishia hapa hapa. No. Sasa hayo makao huwezi ukafika kama moyo usipokuwa safi. DJ mlete mhubiri ili atupe chakula cha rohoni.
wakati mhubiri anakuja, tafadhali sana watu wa zawadi mnaanza kuandikisha hapa. Unakuja hapa mbele kuandikisha zawadi.
Utaniona hapa zawadi yako, nataka umpe, wape maharusi, au na kikundi chako, au upo mmoja mmoja, au mpo kikundi, utaniambia, alafu tutakwenda kuandika.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu aliyetupa neema ya kuwa hai. Tutasoma neno la Mungu lililo hai linalopatikana katika kitabu cha Nabii Isaya sura 35. Nitasoma mstari ule wa 8 mpaka wa 10. Nami nitasoma. Na hapo patakuwa na njia kuu na njia, nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga, hawatapotea katika njia hiyo. Hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali hatapanda juu yake, hawataonekana hapo, bali Watakwenda katika njia hiyo, na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Bwana asifiwe. Naomba nianzie hapa kwamba furaha duniani ni ya kitambo, tabasamu la duniani ni la kitambo, hata kurukaruka huku tunakorukaruka ni furaha ya kitambo tukiwa duniani, lakini kuna furaha iliyoandaliwa mbinguni kwa ajili ya watu wa Mungu.
Amepita katika ukumbi huu, latosha kabisa. Wewe mtu ambaye bado hujampokea Kristo, leo hii uamue, kwa sababu hujui kesho yako itakuwaje. Hujui kesho yako itakuwaje. MC, endelea sasa.
Nashukuru sana mtu wa zawadi, unaendelea kuandikisha kwa MC hapa. Wakati anaandikisha zawadi, tafadhali sana. Kuanzia tumeanza tumezubaa kupita kawaida. Naomba ukumbi wote tafadhali sana mtasimama, studio utatupa vibe la mjengoni, tutalipiga kwa pamoja. Sawa jamani? Kwa ya kumpo. Kwa ya kumpo. Dakika 10 za vibe la mjengoni. Naomba studio tupe vibe la kutosha la mjengoni. Kwa kutoa zawadi, DJ studio naomba uandae nyimbo tu za
Niombe chombo cha kuwekea zawadi kile kiweze kuandaliwa vizuri ili zawadi ziende zikakae. Kuna zawadi ya vitu, lakini kuna chochote kitu pia.
Yes, awepo mtu mwingine ndugu yake ambaye yupo hapo kwa ajili ya kupokea zawadi, naamini atapokea mwenyewe. Yes. Ndugu zake bwana harusi tafadhali sana, mmeshajiandaa? Wazazi wa bwana harusi mpo? Tafadhali sana naomba wazazi wangu muende mkajiandae kwa ajili ya kutoa zawadi. Jamani, maharusi wetu wamependeza hawajapendeza? Baba leo umewaka. Hongera. Hongera sana. Hongera sana. Mama hongera sana. Yes. MC mwenyewe ana vituko sana, tafadhali sana. Naomba wazazi wa bwana harusi popote mlipo tafadhali sana. Kwa yakuu tutakuwa tunaingia na nyimbo za vibe. Kwa muwe karibu sana, sawa? Yes. Shika chombo. Jamani tuwasamee bure ni watu wa Kigoma. Twende. Yeah. Yeah. Studio. Studio. Studio, nashukuru sana studio kwa kazi nzuri. Naona Waha mkae hapo hapo msimame kwanza tafadhali sana. Waha wamependeza hawajapendeza?
Wamependeza.
Wamependeza hawajapendeza?
Wamependeza, wanatokea kule mwisho wa reli.
Wamewaka tafadhali sana. Wale mwisho wa leo tafadhali sana wameniambia na neno moja. Mama, kwako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sisi ndio wazazi wa bwana harusi. Kwa hiyo zawadi zetu zote ziko ndani ya hiyo bahasha mliotuona tunaweka hapo. Bwana asifiwe.
Makofi kwao. Studio naomba watoe Waha pande zote walipo. Yes. Studio tupe mziki. Waha, Mungu awabariki. Sorry.
Na tunapoongea jamani, hatuwezi kukosa maneno.
Mze sasa.
Wanyakyusa baba kwako.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Samahani sana. Huenda ningemwomba ndugu yake na mtoto wangu Dastani kama yupo angekaribia hapa, yule anayemwakilisha familia. Ndugu yangu, nimeshindwa kubeba vyombo vingine, viko nyumbani. Kwa bahati mbaya sikupewa gari la kuja kubeba. Kwa hiyo ikabidi nijitahidi nichukue hivi vichache nilete hapa. Kwa hiyo una kazi kubwa ya kuja kuchukua kesho vile vyombo ili virudi kwako, lakini sasa viko kwetu. Kuna nyongeza?
Niseme Mungu akubariki, Mungu akubariki sana. Swala la usafiri ikiwezekana tutasaidiana. Kama viko huko, swala la kuvifuata
Vipo pale pa alipokuwa anakaa binti yetu, je nyumbani kwako.
vije nyumbani.
Vije nyumbani kwako.
Limeisha. Hilo limeisha, tusiongee.
Naam, ndugu wa bwana harusi wamelipokea hilo na watakwenda kufanya kazi hiyo ya kuvibeba na kuvileta mahali ambapo vinatakiwa vifike. Safi kabisa.
Ndugu wa bibi harusi, tafadhali sana mchukue picha pamoja na watoto wenu. Tafadhali sana.
Kwa ajili ya zawadi sasa.
Studio watoe hao ndugu zetu Wanyakyusa.
Wakati huo Tuliani anapokuja, Paradiso Kwaya kutoka Anglikana Msowelo wajiandae kwa ajili ya zawadi. Tuliani, Faraka Tuliani, naomba walete zawadi, alafu Paradiso Kwaya kutoka Anglikana.
Watu wa picha tafadhali sana, naomba tupige haraka. Watu wa Tuliani tafadhali sana msiingie kwanza. Simama hapo. Yeah. Naomba mje sasa, twende. Twende. Faraga ya Tuliani.
Paradiso Kwaya nao wajipange kwa ajili ya zawadi.
Makofi na vigelegele kwao. Mungu awabariki sana Tuliani kwa zawadi yenu.
Paradiso Kwaya kutoka Anglikana Msowelo, niombe waje na zawadi yao, wana wimbo wao Walozi Mwando. Wimbo ule wamesema wimbo gani ule? Ule Walozi Mwando.
Paradiso. Makofi na vigelegele kwao.
Jose Lema pamoja na Martha Kimbai, tunaomba na wao pia wajiandae kwa ajili ya kupeleka zawadi sasa.
Yoselema popote ulipo.
Na Martha Kimbai, Jose Lema na Martha Kimbai MC sasa hawa walete zawadi, na baada ya hapo Faraga ya Kihonda nao pia waweze kuleta zawadi, wajiandae.
Kishindo cha wako. Makofi na vigelegele kwao. Twende.
Akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Ya. Twende, twende, twende.
Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa,
Faraga ya Kihonda Morogoro
Kihonda kwaya.
wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami,
waweze kuleta zawadi. Faraga ya Kihonda MC sasa.
Studio.
ni maadui zetu siku zote.
Studio, sidhani kama Kihonda wataweza kuingia na wimbo wa Wakoma.
Twendeni.
Tani alikupigikwa Kuabudu kwenye jumuiya hiyo.
Cha wakoma kiliwakimbiza Washami, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Twende. Kionda wao.
Akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Twende. Yaani Kionda mko wabonge wote. Mnakula nini jamani?
Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami.
Mtakatifu Yohana nao pia jumuiya hii ambako Dastan anapoabudu wajiandae kwa ajili ya zawadi.
Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote.
Kionda kwaya msiondoke, chukua picha pamoja hapa. Chukua picha pamoja. Kionda, naomba mchukue picha pamoja.
Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami.
Chukueni picha pamoja.
Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha
Studio. Haya, naomba msogee nyuma hapo haraka haraka, picha pamoja. Tafadhali sana.
Wakati huo wanajiandaa jumuiya ya Mtakatifu Yohana. Kituo hicho. Alafu baada ya Mtakatifu Yohana,
Kameramani, picha kwa haraka haraka.
Mr. and Mrs. Deuli naye pia ajiandae.
Kionda. Ya.
Bwana Yesu asifiwe. Tumetafakari kwa habari ya zawadi. Zawadi nyingi sana zina wakati mfupi, lakini tukaona kwa upande wa neno la Mungu linadumu hata milele.
Amina.
Kwa hiyo tulichokifanya, kwa sababu taasisi ya Uamsho wa Kristo Tanzania imechapisha Biblia zaidi ya 10,000 ambazo wanajumuiya wanaendelea kuzichukua, basi tukaona kwamba na sisi, kwa sababu ili toleo la Biblia hii ni zile Biblia za zamani kabisa ambayo mimi nimezaliwa, mama yangu anayo mpaka leo anayo. Mimi na zaidi ya miaka 50 kwenda mbele huko, lakini mama yangu anayo. Sasa kwa jinsi hiyo tukaona kwamba basi tulete zawadi ya neno la Mungu, tena Biblia ambayo iko sahihi. Sasa hivi Biblia nyingi za sasa hivi zimepunguzwa maneno zaidi ya 60 ukisoma. Maneno zaidi ya 60 yamepunguzwa au yamepotosha maana. Kwa hiyo tukaona kwamba tutafute Biblia ambayo iko sahihi, ambayo taasisi ya Uamsho wa Kristo Tanzania imechapisha Korea Kusini, lakini kupitia chama cha Biblia ambacho makao yake makuu yako Dodoma. Kwa hiyo ndugu zangu, tumeona kwamba hilo ndo tulifanye, na tunawatakia ndoa njema. Mungu awabariki sana. Dumuni katika kusoma Biblia na kufanya yote ambayo yameandikwa, na imani iwe ni ya matendo. Bwana Yesu asifiwe.
Makofi na vigelegele. Jamani, baba zetu wamependeza, hawajapendeza? Baba, maneno machache lakini content ni kubwa. Mungu awabariki. Studio, naomba warudishe baba zetu.
Naam, na wakati huo faraga ya Msowelo inajiandaa kutoa zawadi. Alafu faraga ya Edeni nayo pia itafuata kutoa zawadi. Kituo cha Abednego kitafuata.
Faraga ya Msowelo, popote mlipo tafadhali sana. Kwaya kuu, naomba, naona mmelala sana.
Faraga ya Msowelo naomba tuje kutoa zawadi.
Wanapokuja mnakuja tena vibe hapa.
Baada.
Twende utupale kaka.
Kusema neno, sisi kama Wanatunduma pamoja na faraka ya Zambia, ndio maana umeona kuna bahasha mbili, kwa sababu dada yetu huyu au mama yetu huyu, kwa sababu sisi katika wokovu tumemkuta, kwa namuita mama, lakini pia ni mtoto wetu, tumemkuza Tunduma, lakini tunamshukuru sana Mungu ambaye amemleta huku. Mnaenda wapi?
Msowero.
Msowero. Tunamshukuru sana Mungu. Bwana asifiwe.
Asante sana kutoka kule Tunduma na Zambia.
Makofi na vigelegele kwa baba. Siniende.
Edeni, Edeni, Edeni Dar es Salaam. Edeni Dar es Salaam.
Edeni Dar es Salaam studio, tupe vibe mjengoni.
Wakati Edeni Dar es Salaam wanakuja kutoa zawadi, kamati ya maadili na ndoa kutoka Anglikana. Naam, DJ kamatia hapo, wana neno la kuzungumza kamati ya maadili. MC naomba wape maiki, wana neno lolote la kusema. Kamati hii pale kanisani ni muhimu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama neno lilivyosema, wanandoa wamekuwa mwili mmoja. Hakuna sababu za kuja kuachana. Mimi ninakerwa sana ninaposikia kwamba watu wanaachana wakati agano limefanyika mume na mke kuwa ni kitu kimoja mpaka kufa.
Ndiyo, hayo ni maneno ya kamati ya maadili.
Kwa nini watu waachane?
Sasa wanazungumza kuwa anachukia kwa sababu kukaa vikao vikao wakati watu wenyewe
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Picha pamoja, picha pamoja.
walipendana, haiwezekani. Chukueni picha pamoja kwa heshima kamati ya maadili.
Picha pamoja, kamati ya maji.
Ni watu muhimu sana ninyi.
Picha pamoja. Tufanye haraka tafadhali sana. Baba endelea kusoma sawa.
Naam, baada ya kamati hiyo ya maadili na ndoa kuja kuleta zawadi faraga ya Kilosa, tulikwisha watangaza tayari waweze kuleta zawadi. Lakini pia ajiandae Mtati kutoka kule Iringa na Espriba, wote kwa pamoja hawa niombe waweze kuja waongozane ongozane ili tukomboe muda sasa. Mzee Mwegoha, jiandaa kwa ajili ya zawadi Mzee Mwegoha. Mzee Mwegoha. Naam.
Mzee Mwegoa popote ulipo.
Ujiandae kwa ajili ya kuleta zawadi.
Studio, studio, studio.
Nishukuru Mtati kutoka Iringa na Espriba.
Studio. Mama. Tulia. Mama na neno. Kidogo tu dakika moja mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe. Sana Mungu ambaye ametendea muujiza kwa kaka yetu Dastan pamoja na Esther. Neno hili liwe ushuhuda kwa wengine ambao hawajatengeneza. Bwana asifiwe.
Makofi na vigelegele kwa mama yao.
Mlete Mzee Mwegoha sasa. Naingia na Edibedi na zawadi yake hiyo.
Mjiandae. Yes.
Zawadi rasmi kwa ajili ya Mzee Mwegoha. DJ mlete Mzee Mwegoha.
Tiwa Baba umebarikiwa. Ni wakati wa kumwambia shetani kwamba sina mchezo, kwamba sina mkani. Nimeamua moja tu, safari ya kwenda mbinguni, vingine hapana, vingine sitaki. Kamwambia kwa lugha ya Kisukuma, nene shetani na tumebaga,
Hii bado haijakamilika. Ili ikamilike waende benki ya Equity Morogoro, itakuwa imeshakuwa fedha. Asante.
Asante sana.
Tunashukuru Tati, maneno machache hela nyingi, makofi kwake.
Anasema mpaka ikuite. Naam, sasa DJ walete faraga ya Kilonzi, faraga ya Dumila.
Yeah.
Dumila, faraga ya Dumila.
Faragha ya Dumila popote ulipo.
Naomba dunia isikutishe dada. Wakati mwingine naona unalia mama, wakati mwingine naona wahuzunika, wakati mwingine naona wafedheheka mama, wakati mwingine naona unalia mama, wakati mwingine naona wahuzunika, wakati mwingine naona wafedheheka mama. Eti wanadamu wanakuchanganya mama, eti wanadamu wanakuudhi mama, eti wanadamu wanakuchanganya mama.
Mama Mjema na Mama Mwakitelule, sasa zamu ni ya kwao. Baada ya hapo, wapi familia ya Kamota? Familia ya Kamota. Kamota. Mama Mjema. Familia ya Kamota nao pia wamejiandaa. Naam, kamatia DJ hapo studio ili Mama Mjema analo la kuzungumza.
Bwana asifiwe.
Karibu. Amina, amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Baada ya shughuli hii, Esther wakiwa wameshatulia na mumewe watafika nyumbani, kwa sababu tumeshindwa kubeba. Kuna zawadi ya mbuzi kwa nyumba ya Mr. and Mrs. Mjema na Mr. and Mrs. Mwakatelule. Bwana asifiwe.
Amina.
Makofi na vigelegele. Watoe.
Ambaye ni wa chakula.
Lakini hawa ndio watu muhimu wamefanya siku ya leo hii tuweze na sisi pia kupata nafasi ya kuzungumza.
Yes, imependeza. Kamati, kazi kwenu.
Naam. Studio. Tunaomba uwanja. Na MC.
Yes.
Twende na sisi tunajua ni wanakamati. Nikae huko tu upande huu upande wa huko. Maana unajua na sisi pia ndio kamati jamani. Kwa kweli picha hii ndio itoke vizuri kuliko zote.
Makofi na vigelegele kwetu. Yes, kamati, kabla hamjaondoka, Mungu awabariki kwa kazi nzuri ya kuandaa sherehe yetu. Mungu awabariki jamani. Lakini kamati jamani, tuseme hivi, wamependeza hawajapendeza?
Tumependeza
Walivyo na afya hivi, tuna uhakika tutakula na kufanyaje?
na kushiba.
Kabla hamjazungumza lolote kamati, mimi pamoja na MC wangu na wapambaji tuwashukuru kwa kutupa kazi. Tuko ma MC wengi, lakini mmetuchagua sisi, sisi tupungue, Yesu aongezeke. Naomba mwenyekiti wa kamati popote ulipo utambulishe kiongozi wa chakula nani, ili tumfuate tukikosa.
Mwenyekiti huyu hapo, huyu hapo.
Bwana asifiwe.
Amina, amina.
Kiongozi mkuu ni mimi mwenyekiti, lakini pia hapa mbele yenu kuna katibu mkuu.
Katibu, nyosha mkono.
Unapunga tu mkono hapo hapo.
Alafu yupo katibu msaidizi huyu hapa mama. Mwenyekiti msaidizi yuko katika hili, yupo. Lakini kuna mhasibu huyu mama hapa mweupe huyu. Huyu ndo ametunza hela zote. Kulikuwa kama na milioni 7 hivi. Ametunza yeye. Tena ni nyumbani sio benki. Tukija upande wa viongozi wengine, hawa ni wajumbe. Wote hawa ni wajumbe. Lakini pia hatujapungua bado. Kuna mwenyekiti wa maakuli. Ile ukisema ulikuwa unakushiba na nini? Hebu punga mkono kidogo, punga mkono. Sasa
Baba sogea.
kwa hiyo msiwe na wasiwasi.
Sogea. Wamemchagua mnene mnene huyu, umemwona? Yaani naonyesha chakula tutashiba. Pako.
Ameshakula ameshiba, hana haja ya kuficha chakula. Ameshakula ameshiba. Ndio maana yake kwamba ameshakula ameshiba, hana haja ya kuficha. Huyu hapa mmeshamuona. Kwa hiyo
Sasa ngoja kwanza, ngoja.
mimi nakusubiri.
Kamati, kabla mjafanya lolote, ngoja niseme ndani ya ukumbi huu.
Ndio.
Ndani ya ukumbi huu nataka niseme jambo ili kamati hii kwa kweli imefanya vitu vizuri, mambo yaendelee.
Niambie. Sema. Sema.
Hebu nikuombe Bwana Edward, njoo. Njoo kijana wangu.
Sema.
Edward ni kijana wangu. Tunafanya kazi pamoja.
Sema. Sema. Huyu hapa sema.
Ngoja nitetenene.
Haya, teta. Teta tu. Tunakusikiliza. Ila mfanye haraka, teta tu.
Namtangaza huyu bwana ni bwana harusi mtarajiwa tarehe 13 mwezi.
Sasa
Kwa hiyo MC, kazi baba bado tunayo. Tuombe kamati hii jamani, msitunyime nafasi ya kutangaza tena kuwa MC jamani.
Sini ya Mungu akubariki. Bwana harusi mtarajiwa, nyosha mkono popote ulipo. Dada uliyepata jamaa huyu, hongera kwa kupata handsome boy. Makofi na vigelegele. Studio. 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 Yes, nadhani kamati mmemaliza. Mmemaliza. Sini umemaliza?
Tuombe tu wakabidhi zawadi yao, waseme zawadi au zawadi ile.
Zawadi mmekabidhi? Yes, imeisha. Basi sisi tuwashukuru, ikitokea nyingine tuko tayari.
Yaani karibuni, si wewe ndio umeshatangaziwa? Njoo tena tutakupa MC.
Kwa majina anaitwa MC Mwangosi, mzee wa vibe, niko Moro Town.
Kwa jina naitwa Goodluck Magembe kutoka hapa Pamsowela.
Kama sikosei, huyu ni mama yake rafiki yangu Fred, kama alikuwa mkwa. Nashukuru sana. Twende makofi na vigelegele mtoke.
Kamati wanasema hivi. Sasa nataka nifanye kitu. Jamani, ngoja nijitambulishe. Mimi leo hii hapa nilipo MC, lakini pia ni mwinjilisti katika East Anglikana. Kwenye eneo ambapo tuko hapa, mwenyekiti wa kitongoji. Yaani hichi kitongoji mliko kuwepo hapa, mimi ndio mwenyekiti. Sasa kwa sababu hiyo MC wala usina mashaka. Naombea mie chakula na kufunga sherehe kabisa. Katekesti bwana atakaye nihukumu tena nani? Eti Mwinji, utanihukumu? Sasa namaliza moja kwa moja.
Makofi na vigelegele kwa mwinjilisti.
Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru, asante kwa kuwa pamoja nasi katika sherehe hii siku ya leo. Mungu, tumekuona kwa namna jinsi jambo lilivyokuwa mbali, lakini Mungu wewe ukatufanyia wepesi, tumelifikia na tumefikia hatua hii. Tazama, tunapoahirisha shughuli hii, tunakuhitaji Mungu mtangulie kila mmoja katika njia na mapito. Kuna wengine watasafiri na wengine ambao wataendelea kuwepo mahali hapo, endelee kututunza. Na tazama mbele yetu kipo chakula, tunakusihi ukitakase, takasa na matumbo atakapopokea riziki hiyo. Tunaomba na kushukuru ni katika jina la Yesu, amen.
Nashukuru sana.
Sherehe yetu tunaifunga kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Makofi na vigelegele. Senior.
Naam.
Senior, kuna mtu mmoja alikuja hapa. Maisha ni magumu saa hizi.
Ndiyo.
Tukataa hela, amechelewa, anataka zawadi, atoe zawadi.
We, lazima alete zawadi hiyo. Sio lazima alete jamani, atoe tu zawadi.
Tunakuomba ulete. Kuna mtu amekuja hapa na zawadi. Yes. Studio mlete jamani, amalizie.
Sasa kinachofuata MC, kinachofuata studio, kinachofuata niseme hivi, tumeombea moja kwa moja na kufunga ili wewe kila chakula, basi sasa tusiulizane.
Asante Mungu, nami umeniona Bwana, ninashukuru maana umeniona Bwana, si kwa akili zangu bali kwa Roho wako, si kwa akili zangu bali kwa Roho wako. Umenipa furaha ya kudumu, umeupa furaha moyo wangu, na tena umenipa mwenzangu niambatane naye. Hujawahi kunipa vitu vya ovyo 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 Bwana, hujawahi kunipa vitu vidogodogo vidogodogo Bwana. Hiyo yote inanipa sababu ya kufurahi, hiyo yote sababu umenipa chaguo langu, hiyo yote inanipa sababu ya kufurahi, hiyo yote sababu umenipa chaguo langu. Oh, happy day ina raha yake, oh, happy day na utamu wake, Mungu amenipa ina ulinzi wake. Oh, happy day na utamu wake.
Mungu wewe ndiye mtoa baraka kwa wote, wazidi kumimina mibaraka kama yote. Umenipa mume na ndoa yenye upendo na amani. Ninakushukuru Baba, umenipa furaha ya kudumu.
Sababu umenipa chaguo langu, yoyote inanipa sababu ya kufurahi, yoyote sababu umenipa chaguo langu. Oh, happy day, ina raha yake. Oh, happy day, ina utamu wake.
Acha niimbe na burudani zake.
Wacha nicheze na utamu wake.
Kuoana ni jambo la sifa na tena ni jambo la fahari kubwa katika historia ya binadamu. Ni shangwe isiyo kifani kwa watu wawili waliopendana, kuoana katika ndoa kamili. Hivi leo bibi na bwana mnao wanakumbukeni wazi, mmetimiza ahadi yenu kwa Mungu. Harusi mliyofanya ni kiapo kitakachowahukumu mara mtakapojaribu kutengana. Katika hali yoyote, kaeni kwa amani na wahusia, mpaka kifo kije kiwatenganishe. Katika hali yoyote, kaeni kwa amani na wahusia, mpaka kifo kije kiwatenganishe. Katika hali yoyote, kaeni kwa amani na wahusia, mpaka kifo kije kiwatenganishe. Katika hali yoyote, kaeni kwa amani na wahusia, mpaka kifo kije kiwatenganishe. Jaribuni kuwaepuka marafiki wabaya, kwani huenda wakaivuruga ndoa yenu mkatengana. Watawadharau. Wakumbukeni wazazi wenu wa pande zote, wanapopatwa na shida yoyote ile, wasaidieni, mtapata baraka. Kuweni wakarimu wakubwa nyumbani mwenu, tena muwe wacheshi